Mamlaka ya Uchina imetoa taarifa mara baada ya tetemeko lenye ukubwa wa 7.4 katika kipimo cha Richter kutokea kwenye pwani ya mashariki ya Taiwan na kutoa tahadhari ya tsunami ikisema wako tayari kutoa msaada wa maafa. Pwani ya mashariki ya Uchina iko kilomita 180 tu, maili 111 kutoka Taiwan. Vyombo vya habari vya China vimekuwa vikiripoti kwa wingi maafa yaliyotokea licha ya uhusiano wa kutia mashaka uliopo baina yao. Taiwan ikijiona kuwa nchi huru huku Beijing inaona kuwa ni jimbo lililojitenga na ambalo siku moja litakuwa sehemu ya nchi na haijakataza matumizi ya nguvu kufanikisha hili. Saa moja kabla ya tetemeko la ardhi, Wizara ya Ulinzi ya Taiwan ilikuwa imetoa taarifa ya kila siku ikibainisha kuwa ndege 20 za kijeshi za China zilivuka katika eneo lake la ulinzi wa anga katika muda wa saa 24 zilizopita. Shirika la kitaifa la zimamoto la Taiwan limesema watu 711 wamejeruhiwa katika tetemeko hilo huku watu 77 wakiwa bado wamenasa kwenye vifusi, na maafisa wanasema kufikia sasa watu wanne tayari wamefariki. Chanzo cha tetemeko hilo lenye nguvu zaidi nchini Taiwan katika miaka 25 kinapatikana takriban kilomita 18 sawa na maili 11 kusini mwa mji wa Hualien wa Taiwan. Majengo mengi yameporomoka kwa kiasi huko Hualien na yanaonyeshwa yakiwa yameegemea upande mmoja. Tetemeko hilo la Jumatano lilipiga saa 1:58 saa za ndani katika kina cha 15.5 kilomita na limesababisha angalau mitetemeko 9 yenye ukubwa wa 4 au zaidi. Hii ni TMC News Update kimataifa. Usisahau kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Okul Julius.